Tanzania mwanzoni mwa miaka 2000 kulikuwa na kundi linaitwa Mbwa Mwitu ambao mpaka msanii Young Lunya amewaandikia ngoma. Wakati wa Mzee Magu kuna madogo waliibuka Dar es Salaam wakajiita Panyarodi, na kule Tanga kuna madogo walijiita Watoto wa Ibilisi. Jeshi la polisi la Tanzania likaonyesha kuwa linafanya kazi na hawacheki na wowote, kwani kwa muda mfupi sana walifanikiwa kudhibiti na kuzima vikundi vyote vya uhalifu.
Makasi 500 francs congolais. Tozali koteka bapolo, balacoste na bachemise ya kitoko.
Sasa hali ni tofauti kwa ndugu zetu majirani zetu Kongo, ambao mpaka sasa wameshatekeleza adhabu ya kifo kwa vijana zaidi ya 175 ambao walikuwa wakijihusisha na uhalifu wa kutumia silaha ambao walikuwa wanajiita kuluna.
Mwana yebisa.
Bisa mwana uti kobunda mwana bino kuluna wana bobimisa ye.
Akimi papa za awa makimi nde boye.
Mwana wana aza na ndako kuna.
Picha linaanza. Mwamba Constant Mutamba huyo hapo unayemuona aliteuliwa na rais wa Kongo kuwa waziri wa sheria, na alipoingia tu ofisini alitangaza kuanza kudili na wahalifu haswa vijana wa kuluna, na kauli mbiu yake ikawa ukiua kwa upanga na wewe utakufa kwa upanga, yaani aliyeua na yeye auawe. Mwezi wa 12 mwaka jana, bila kuchelewa, operation ilianza mji wa Ndobo wenye wakazi zaidi ya milioni 15 na mji wa Lingala, huku waziri Mutamba akiwa anaongoza na kufuatilia kwa ukaribu operation nzima, lengo lake ikiwa ni kukomesha kabisa vitendo vya kikatili vilivyokuwa vikifanywa na vijana hao na kupelekea kukosekana kwa amani maeneo mengi ya katikati ya mji.
Oh, yo piqué wana petit ya kota. Piqué wana mtabi mate.
Kama unavyoona hapo kwenye video, wazee wa kazi waliingia kila mtaa kwenda kuwakamata popote walipo na popote wanapopata taarifa kuwa kuna kuluna wanaishi, na katika operesheni hiyo walifanikiwa kukamata masela zaidi ya 1400 wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 35 kwa mujibu wa shirika la kimataifa la Amnesty International.
Bangi, alumba bangi.
Ye kangai. Ligote. Ligote.
Walikuwa wakiwahamisha kwa makundi kutoka gereza la Kinshasa na kuwapeleka gereza lililopo polini lenye ulinzi mkali.
Bimisela ngai petro wana tokangai na mbula na depa baya mashati bisa moko moko mashati na yango mwana oyo na 22 heures na mbula ezobeta mashati oyo ya ye babotoki mwana mwasi mwa telefone asa bayaki ebele na tolandi bango tokangi nde ye na machete oyo mpe andimi na ye, andimi na ye babotaki telefone mais to bamoni so tozoya babwaki telefone nde tozwi na telefone tokosi.
Bobotolaki ndenge nini? Bozalaki nombre de combien?
Nayaki kozwa mbongo ya ekole papa.
Oui.
Botika loba nanu te makelele.
Nayaki kozwa mbongo ya ekole pa papa naye nakuti papa aza te, mwasa na ngai ndako ndenge nga bi toke boye tokozwa mpasi ezali tokozwa mbongo toya tokende yango ndabima yango esami bongo ti tokendaki azwi mwa bato ya mwasi akangi mwana na weli telefone loka ba agent de l'ordre mpe bazalaki wana batie biso maboko.
Na machete oyo mpe ndenge moko na moi bamenace policier moko atukufela papa na ye, bato menace bazalaki ebele na ekiri na ye leader yango apola na machete, bapopulation nde bakangi ye na machete oyo ngai na ye bapesi ngai ye na population na machete oyo nakusi banzoloba.
Donc population nde bato bakangi.
Epesaki ngai yo na machete, vrai ou faux?
Mokonzi.
Bon, yo, bon, masa, masa kombo nani?
Joe.
Yo okomi na maboko ya la police ndenge nini?
Mokonzi, na ndosa mosala la namoni bato bakima nga mpe nakimi, babeti nga pati na koyeba bakoma oloba oyo nga azalaki na machete. Eza famille Mofaba.
Femme nani?
Mofaba.
Mofaba yango aza civil to a policier?
Kwa kuwa mahakama ilishawasomea hukumu ya kifo kutokana na kesi ya uhalifu wa mijini, kitaalamu wanaita urban bandit.
Kwa mujibu wa Waziri Mutamba, alisema walianza na 70 na wakafuata wengine 102. Tayari wameshapigwa risasi. Hapa utaona ni vijana 172 ndio waliokuwa wa kwanza kupigwa risasi. Kama unavyoona hapo, wamama wakilia baada ya kukabidhiwa miili ya watoto wao mara baada ya kupigwa risasi. Vijana hawa wa kundi la Kuluna walianza kusikika na kufanya matukio ya uhalifu mwaka 2020 wakiiba mali za watu na kuua na kujeruhi kwa mapanga na visu. Hata baadhi ya ndugu zetu ambao ni madereva wa malori yanayoenda Kinshasa wameshakutana sana na kadhia ya vijana hawa wa Kuluna wa kuibiwa fedha zao na kuchukuliwa vitu mbalimbali. Waziri Mutamba amethibitisha kuwa kuna vijana wengi watafuata kupigwa risasi na operesheni hiyo haitoisha mpaka mji utakapopoa na kupotea kwa vijana wanaofanya uhalifu. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Ino Makulu ndio jina langu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili nipate maoni yako. Thank you.